Wangu wa pwani wakifurahia kule Kericho kuna ndoro. Aha, ndo viungo vya NTV mashinani. Sasa wakazi wa Testai katika eneo bunge la Kipkelion Mashariki wanalazimika kwenda hospitali zilizoko mbali ili kupata huduma za matibabu kwa sababu zahanati yao iliyojengwa zaidi ya miaka 7 iliyopita haijawahi kutumika. Wenyeji sasa wanataka kaunti na serikali kuu kuwaokoa kupeleka madaktari katika kituo hicho sawa na dawa. Naye Winnie Chepkemei kutoka kaunti hiyo anafika na mengi zaidi.
Hii ni zahanati iliyoko katika eneo bunge la Kipkelion ambapo wakazi hawajaweza kusaidika miaka 7 iliyopita.
Hii dispensary ilijengwa, lakini hata juzi hata tungekuwa na wamama wenye wanajisalisha wanakuja hapa, lakini juu hii shida hakuna dawa, hata dispensary yenyewe imepomoka. Si mtusaidie tafadhali, wakaaji, simupige hata mikono eh?
Hawa waongozi wetu, gavana, MP, ma MCA hajawahi hata kukanyanga hapa kuona kitu ile inaendelea hapa. Wamama wanaenda hospitali mbali, Kedowa, Londiani, Tuyapei, Kimaut.
Hakuna madaktari, hakuna hata watchman huko hakuna. Sasa kama mama tunateseka sana, unapata wakati tunataka hata kuchukua watoto kliniki, kama mtu anataka kujifungua ni mpaka tuende mpaka Londiani, ambapo ni shida sana. Mabarabara tena ni mbaya. Sasa kama wamama tunateseka sana.
Hatujapata dawa tena, inafungwa, haijatusaidia kila kitu. Tunaangalia tu kama imefungwa, imejengwa na bado haijawekwa dawa, daktari hakuna. Serikali saidia sisi, saidia sisi tupate dawa, alafu sisi tupate dawa na kwenda nyumbani.
Sasa wakazi wa eneo hili la Testai wanaiomba serikali ya kaunti ikiongozwa na gavana wao Eric Mutai wachukue jukumu na kuweza kuwafungulia zahanati hii ili waweze kusaidika. Nikiripotia kutoka eneo la Testai katika kaunti ya Kericho, NTV Mashinani, langu jina ni Winnie Chepkemoi.